Katika hizi sunna zote za mchana, sunna bora ni zile zinazofuatana na swala za faradhi. Sisi tumeelewana? Sunna zinazofuatana na swala ya faradhi ndio sunna nambari moja, zimepata hicho cheo kwa kule kufuatana na faradhi. Sisi tumeelewana? Na sunna inayokokotezwa usiku ni sunna ya witiri, kwa sababu witiri ni katika kiamu laili. Yani hata kama mtu amechelewa, yani anaona kwamba kaamka muda mbaya, zimebaki dakika chache alfajiri ya kweli ingie, wewe hapa usitafute tena kitu kingine, swali witiri, piga rakaa tatu za nini? Za witiri. Wewe utaandikiwa umeswali usiku, kwa sababu witiri ni katika kisimamo cha usiku. Sisi tumeelewana? Witiri ni katika kisimamo cha usiku. Sasa ukiona una nafasi umeweza kuswali rakaa, wewe utafanya witiri rakaa moja. Lakini ukiona kwamba umeamka muda umebana, basi wewe swali witiri. Ukiswali witiri unaandikiwa wewe umesimama usiku. Lakini huyu kwa mtu ambaye muda umembana. Lakini mtu ambaye muda anao, ataanza kuswali. Na swala za usiku ni mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Hata ikitokea tarawih imamu akatuswalisha rakaa nne, akatupiga mfululizo rakaa nne, kwenye madhehebu ya Imam Shafi hiyo sio tarawih, haiswihi tarawih. Lazima rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, sababu salatu laili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Haya, sisi ambao hatuna muda wa kusoma Qur'ani mchana, Mtume katuwekea badala ya usiku. Badala ya usiku utasoma Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Utasoma mara ngapi? Mara ngapi? Utaandikiwa thawabu sawa na mtu amesoma msahafu. Hey. Sasa hii kusoma Qul huwallahu mara tatu haihitaji wewe ukatawadhe. Wewe umeshtuka usiku? Umeshtuka usiku wewe? A'udhu billahi minash shaitani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwa. Tena usiseme mpaka mkeo ukamwamsha na aliyelala. Hadha bainaka wa baina Allah, hii ni kati yako wewe na nani? Na Mola wako. Basi soma qul huwallahu ahad mara tatu, utaandikiwa thawabu za mtu aliyesoma Qur'an yote. Lakini sisi hata mambo mepesi kwetu yamekuwa mazito. Sijui tubebe na mbeleko gani na hii dini. Nimeshasema siku nyingine hapa, hizi rakaa 12 mtu akiswali anajengewa nyumba peponi. Lakini una option nyingine ya kujengewa nyumba peponi. Utasoma qul huwallahu mara 10 usiku. Mtume anasema atakayesoma qul huwallahu mara 10 usiku anajengewa nyumba peponi. Kwa hiyo licha ya kujengewa na hizi rakaa 12, jenga na nyingine kwa kusoma qul huwallahu mara ngapi? Mara 10. Ile mara tatu unaandikiwa sawa na thawabu za mtu aliyesoma Qur'an. Utasoma zingine 10 utajengewa nyumba. Yaani wewe unaweza kujenga nyumba peponi kila siku nyumba ngapi? Rakaa 12 unajenga, qul huwallahu 10 usiku unajenga. Yaani mchana unajenga na usiku. Hata duniani ujengi kama hivi. Hizi za matope hizi.
Yasiyokuwa na maana, huwezi kujenga namna hiyo. Lakini mambo madogo yanakufanya ujenge. Mambo madogo yanakufanya ujenge na yamo ndani ya uwezo wako. Yamo ndani ya uwezo. Haya hayako nje ya uwezo, haya yamo ndani ya uwezo. Sababu peponi kuna nyumba ambazo Allah tabaraka wa taala ameshajenga, alafu kuna viwanja kaviacha tujenge sisi wenyewe. Yaani kadiri unaofanya Mungu anakujengea, kadiri unaofanya Mungu. Kwa hiyo kuna kiwanja kikubwa umewekea pale, ujenge zile nyumba zako wewe, uambiwe hizi ulijengwa kwa amali zako. Sisi tumeelewana? Kama vile ambavyo peponi kuna miti Mwenyezi Mungu aishaipanda, lakini kuna maeneo kaacha upande wewe. Sawa? La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, unapanda mti. Mtume anasema mti mmoja farasi anakimbia miaka 500 ndo anamaliza mti huu. Miaka 500 ndo anamaliza mti mmoja. Sasa we hizo la haula wala quwata kwa siku ukisema 100 umepanda miti mingapi wewe? Tuache uvivu, uvivu hautufai. Tuitengeneze nini? Tuitengeneze akhira. Mambo ni mepesi. Sasa wewe huwezi kulisha maskini, huwezi kuvisha mayatima, huwezi kujenga msikiti. Haya, na la haula wala quwata nawe ikushinde. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim ikushinde. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ikushinde. Sasa wewe unataka nini? Nini ambacho unachokitaka kama hutaki hasara ya nafsi yako? Utapata hasara ya nafsi, kwa sababu hakuna tena utakachokuwa unasubiri baada ya hapo.